Jana viongozi na marais wa mataifa wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC walikutana jijini Harare nchini Zimbabwe katika kikao cha dharura kujadili mtikisiko wa amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo DRC. Kupitia mkutano huo walitoa ahadi kupitia mwenyekiti wa SADC ambaye ni Rais wa Zimbabwe Dr. Emmerson Mnangagwa ambaye pia ni mwenyekiti wa SADC wakati wa mkutano wa dharura wa jumuiya hiyo kuwa watahakikisha amani inarejea nchini humo. Kupitia mkutano huo wa dharura wa SADC, viongozi hao waliitaka Jumuiya ya Afrika Mashariki kukutana na kuangalia upya namna bora ya kurejesha amani nchini Kongo. Lakini kabla ya mkutano huo wa dharura wa SADC, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Asasi ya Siasa, Ulinzi na Usalama ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC-Organ Troika, Samia Suluhu Hassan aliongoza mkutano wa dharura wa wakuu wa nchi na serikali wa asasi hiyo uliofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam tarehe 28 Januari 2025. Katika mkutano huo, Rais Samia alishiriki pamoja na Rais wa Jamhuri ya Zambia Hakainde Hichilema sambamba na Rais wa Jamhuri ya Malawi Lazarus McCarthy Chakwera. Aidha, Rais wa Jamhuri ya Kusini Cyril Ramaphosa na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Felix Tshisekedi walishiriki kwa njia ya mtandao. Miongoni mwa marais ambao ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao walikuwa hawajasikika wakitoa kauli hadharani kuhusiana na mzozo kati ya serikali ya Rais Felix Tshisekedi na waasi wa kundi la M23 ni Rais wa Uganda Yoweri Museveni. Sasa Rais Museveni amesikika hadharani akisema kwa kumtaka Rais Tshisekedi kukutana na waasi wa M23 kwenye meza ya mazungumzo na kufikia mwafaka kabla ya mapigano hayo hayajafikia kubaya. Huyu ni Yoweri Museveni akitoa ushauri wake kuhusiana na mzozo huo.
President Museveni.
Your Excellencies, I think the way forward would be, one, what you said, to really insist to His Excellency Tshisekedi that he talks directly to these people who are M23 and those people who are in conflict with him, because it doesn't only affect Eastern Congo, it also affects us. To me, that would be number one. Number two, the best forum that can help is to insist on an East African Community SADC summit, so that we talk directly to our brothers in the presence of his government of Congo. That to me would be the second one. To have this summit between the joint summit between East Africa and SADC. Because any other forum, I don't know which forum would handle this.
Hali ya usalama ilianza kuyumba nchini DRC baada ya kundi la waasi wa M23 linaloongozwa na kiongozi wa makundi ya waasi Corneille Nangaa kuanza uvamizi na kuyashikilia maeneo ya mashariki mwa DRC ikiwemo mji wa Goma ambapo sasa hivi inatajwa kwamba tayari wameanza kusambaa na kusogelea mji wa Bukavu nchini humo. Lengo lao kwa mujibu wa Nangaa ni kwamba ni kuteka mji mkuu wa DRC wa Kinshasa, na baada ya kuteka huo mji wanasema wanalenga kumng'oa madarakani Rais Felix Tshisekedi. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Jina langu ni Mgongo Kaitira.